Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Bwana Yesu asifiwe tena. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kutupa nafasi siku ya leo kukutana mahali hapa, lengo likiwa moja, mtoko wa Pasaka, nguvu ya neema. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu pia kwa ajili yenu nyote kuitikia mwito huu. Mmefanya na sisi tumejisikia amani na furaha na kuona kwamba kuna watu wanatembea pamoja na sisi. Lakini pia nishukuru kipekee kabisa kampuni ya Wasafi Media ambayo yenyewe imekuwa ndio dhamana kubwa ya kutuwezesha sisi wawili, mimi pamoja na Christina Shusho, kusimama na kutokelezea siku ile ya Pasaka. Kwa hiyo ninashukuru sana Wasafi Media popote pale mlipo, angalau mmesema mkurugenzi wenu hayupo, lakini mliopo mfikishieni salamu zetu kwamba tunashukuru sana, Mungu awabariki. Mmefanyika nguvu kubwa sana, sisi tumeshangaa kwa kweli, unajua sio kawaida, lakini hatuna hata cha kusema,
Hatuna lugha nzuri ya kuambia Wasafi, ila Mungu awabariki sana sana sana. Lakini pia niwashukuru viongozi wa serikali ambao wao kwa pamoja wameona vema wasimame pamoja na sisi tukiwa kama watoto wao katika taifa hili, na kwa pamoja wametushika mkono. Tumeona mkuu wa wilaya na viongozi wengine, mkuu wa wilaya Kinondoni. Mungu akubariki baba popote pale ulipo. Naomba tumpigie makofi tafadhali. Tunakushukuru sana, haujatuacha. Lakini ukitoka hapa zipeleke salamu zetu kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa sababu yeye kama superwoman amekuwa kielelezo kikubwa kwetu, na ndio maana hata mimi na Shusho tukasema na sisi tunaweza, na sisi tunaweza kufanya, tunaweza kufanya. Kwa tunamshukuru sana, tupelekee salamu zetu, mwambie kwanza tunampenda, pili tunamheshimu, tatu tunajali na tuko nyuma yake na tunafuata nyendo zake pia. Zaidi sana niwashukuru baba zangu maprofet na wachungaji wote ambao imewapendeza sana kutushika mkono na kutusimama na sisi. Ninyi ndio mmebeba dhamana ya maisha yetu ya rohoni. Hata hapa tuko tunajua hamkomi kuomba usiku na mchana kwa ajili yetu, wala hamnyamazi kwa ajili yetu. Katika anga hili la Tanzania, Bwana amesimamisha mikono yenu kama wategemeza mikono wetu. Mungu awabariki sana baba zetu, Mungu awatendee mema. Tunawaombea Mungu awatie nguvu ili muendelee kusimama na sisi. Ninyi mmetuzaa katika roho na mnaendelea kutulea. Tukikosea mnatuchapa viboko, lakini tuseme moja tu kwamba hatujawahi kuchukia tangu mmetutandika viboko ili tuweze kukua, na tumekuwa tunaheshimu sana mikono yenu. Mungu awabariki sana. Naomba tuwapigie makofi. Hawa ndio baba zetu. Ukiona tunasimama hapa tunaimba, hawa watu hawalali usiku na mchana, wanafunga, wanaomba kwa ajili yetu sisi. Hata ukiona kuna nyimbo nyingine zinatokea, waimbaji mara nyingi hatuombi, lakini hawa wanaomba. Mungu awabariki sana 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 sana. Na zaidi sana niseme hivi, mimi binafsi nakosa maneno mazuri ya kuongea. Tuna waimbaji wengine sio sisi katika ule mtoko wa Pasaka, wanatoka East Africa, Central Africa na mahali pengine katika ulimwengu huu. Tuna waimbaji kutoka Rwanda, tuna waimbaji kutoka Burundi, tuna waimbaji kutoka Kenya, tuna waimbaji kutoka Kongo, tuna waimbaji na wale ndugu zetu, jamaa zetu wa kwetu hapa hapa, watoto mnaowapenda kama kina Joel Lwaga, Zoravo na wengine wengi watakuwepo siku ile ya mtoko wa Pasaka. Naomba tuwapigie makofi waliopo na wasiokuwepo. Kwa Kenya kuna Mercy Masika, kuna Ringtone Apoko. Burundi atakuja kusema Christina Shusho, nimemwachia hiyo ungwe kidogo amalizie pale. Na nimefurahi sana kwa sababu ya mimi na Christina Shusho kufanya jambo hili kubwa ambalo watu wengi hawakuwahi kufikiria wala kudhania kwamba kuna siku tungesimama pamoja tufanye kolabo moja, tufanye jambo moja kwa umoja, tusimamishe. Lakini nia yetu na dhima yetu ni kusimamisha ufalme wa Mungu pamoja na kuwa nguvu moja ili tuweze kumshinda shetani na mbele tuendelee. Kwa kweli nikushukuru sana Christina na nikupongeze sana. Nikupongeze mno mdogo wangu. Mungu akubariki na mbingu zinene mazuri kwa ajili yako.
Lakini pia niwashukuru vijana wetu ambao wao ndio waimbaji wameanza kuimba miaka ya hivi karibuni. Nia yetu ya kufanya hivi, tunaomba mtuelewe, ni kwamba na ninyi muone kwamba wako mama zenu mbele yenu, wako dada zenu mbele yenu. Pale tunapopita mpite, wala msiogope. Nina miaka 20 tangu nimeanza Mteule Uwe Macho mpaka leo nimemaliza na Secret Agenda, na huku mbele bado naendelea. Kwa hiyo ninatamani nione vijana pia kupitia sisi na wao wajifunze jambo, hata kama wanaona kuna magumu tunapitia, lakini hatujawahi kushindwa. Kwa hiyo kushinda kwetu ndio kutawafanya na wao pia washinde. Tumeendelea kushinda na nasema tutaendelea kushinda. Ndio kwanza kumekucha, tumeanza. Huu mtoko wa Pasaka ndio tunaanza mwendo wa kuendelea kuimba. Niseme hivi,
Kwa hiyo kama kuna mtu anategemea kwamba tutanyamaza, hatutanyamaza. Hatutanyamaza, hatutaacha kusema,
hatutaacha kuimba. Lakini pia tumetaka kuiambia idara ya habari na michezo kwamba sisi tunayo nguvu na tuko pamoja. Mkiwa mnahesabu wanamuziki wa vitengo vingine na wa gospel, tupo sana na tunaweza sana kufanya kila kitu, maana sisi ni Watanzania, ni wazaliwa wa hapa na tunaweza nguvu kubwa.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ukitoka hapa habari ipeleke kwamba tunaweza kufanya wenyewe, tunaweza kufanya kwa ajili ya taifa letu na tunaweza kufanya kwa ajili ya ufalme wa Mungu pia. Kwa katika orodha ya wasanii mkiweka, madamu mmetuweka BASATA tumekuwepo, na huku kwingine mtuweke. Madamu mmetuweka kwenye Wizara ya Michezo na Utamaduni, mkaweka muziki, hamkuweka imani, mkaweka muziki. Kwa hiyo mjue kabisa na huko nako mtuweke. Kwa hiyo mheshimiwa, peleka salamu zetu kwa waziri wa michezo na utamaduni. Nashukuru Mungu kwa sababu saa hii naibu waziri wa michezo mwana FA, mpelekee ujumbe, mwambie tupo, na anatujua vizuri sana. Mwambie tupo. Akipanga safu yake na sisi atupange. Asituache nyuma, maana tunalo neno la kusimama. Na asante sana, nisiseme maneno mengi, ila nataka kusema hivi. Tumekuja hapa maalum kuzindua mtoko wa Pasaka, na siku ile ya Pasaka pale Mlimani City hapata tosha. Wanasema hatupoi wala hatutaboa. Naongea kama Mswahili, hatupoi wala hatuboi. Ni lugha nyepesi sana na ni nzuri. Lazima, unajua, wacha nikwambie, tunaangalia Nigeria wanasimama na nguvu moja, South Africa wana nguvu moja, why Tanzania kila mtu ameshika kitu chake tu anakwenda peke yake? Kwa hiyo hii nguvu lazima ivunjike, lazima tuweke umoja, lazima tusimame kama wanamuziki wa Injili na tufanye kitu kwa ajili yetu, kwa ajili ya taifa na kwa ajili ya nchi yetu pia. Kwa hiyo kuanzia leo nataka niseme hivi, ngome zimeanguka. Ngome zimeanguka. Na tumeanza hivi wawili, lakini tunasema tutaenda kwa mwimbaji yoyote atakayekuwa anafanya shughuli yake yoyote, iwe kipaimara, iwe sijui anafanya nini, sisi tutakwenda. Maadamu leo shetani ameshindwa. Tunazungumza, nirudi tena kushukuru Wasafi. Mungu akiamua kusimamisha jina lake mahali atasimamisha. Mungu akiamua punda azungumze atasema. Wasafi, Mungu awabariki sana. Tulipoleta wazo letu mkasema tuko tayari kuwabeba, tuko tayari kuwasapoti, tuko tayari kuwasaidia, tuko tayari kutembea na ninyi. Mungu awakumbuke. Asanteni sana. Mimi ni mhubiri, naweza kusema hapa mpaka asubuhi, lakini niwashukuru nyote ambao mmeacha kazi zenu, mmeacha majukumu yenu, mkasema twendeni tuwabebe. Ninyi ndio wategemeza mikono yetu. Leo najua hii mikono iliyotushikilia leo hamtatuacha siku zote, mtatembea na sisi. Na pale panapobidi kutukosoa, mnatukosoa. Fimbo inauma lakini inatengeneza pia. Kwa tunawashukuru sana. Mungu awabariki sana. Mimi nisizungumze maneno mengi, lakini pekee Shushu, naomba nikukumbushe kitu kimoja. Watu walikuwa wanasema hawa hawaelewani, hawa wawili hawapendani. Wacha nivunje hiyo dhana leo. Hatujawahi kutokupendana, hatujawahi hata kusemezana vibaya, haijawahi kutokea hata kuwaza mimi niwaze
Vibaya au yeye awaze vibaya. Nimempenda kama mdogo wangu, ameniheshimu kama dada yake, na leo tuko mahali hapa na kitu kizuri suri kitatokelezea cha mimi na yeye, ili milango ya kuzimu tufunge vinywa vya uovu, ili Mungu abaki akitukuzwa mwenyewe peke yake. Huyu msichana, ile albamu yangu ya Nibebe, labda nisema watu wanaosema hawapendani, albamu yangu ya Nibebe, huyu ndo alinishonea nguo zote. Nguo zote alinishonea yeye, akanivalisha. Mungu akubariki sana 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 sana. Na ninaamini kwamba Mungu ataendelea kukuinua kutoka hapo ulipo leo na kuendelea kukuinua zaidi na zaidi. Natamani ile tukisimama tukisema haleluya, mbingu ziitike. Mungu akubariki sana Shushu. Mungu awabariki ninyi wote. Mungu awabariki Wasafi, narudia tena. Baba zangu maprofet, tukija kwenu la kutuchapa mtuchapange tu, sisi hatukasiriki, tutalia lakini tutaendelea mbele. Mungu awabariki sana. Asante.
Sasa.